Unanihitaji.
Your kingdom, the kingdom of God needs you.
Acha ubinafsi,
Stop egoism.
acha kujichanganya.
Stop mixing yourself.
Mwambie Mungu, nahitaji maisha mapya,
Ask God that you need the new life.
nahitaji niwe kama mtumishi wako Isaya.
You need to be like an Isaiah, his servant.
Alikubali moto uguse kinywa chake.
He accepted the fire to touch his mouth.
Baada hapo Mungu akasema,
And from there God said, "Who do I send?"
ni mtume nani? Mungu alihitaji Isaya aseme mwenyewe, nitume mimi,
God needed Isaiah to speak with his mouth. And then he replied, "Send me.
nitume mimi.
Send me."
Nami natamani ndani ya huu mwaka Mungu akutume mahali kwamba nakutuma sasa, nakutuma sasa, nakutuma sasa, ukalete fedha kwa ajili ya kazi yangu.
And I wish in this year, may God send you somewhere. That I send you now. I send you now. I send you now to bring money for my job.
Nakutuma sasa ukafanya huduma ndani ya ufalme wangu, watu wangu wanijue, watu wangu wafunguliwe.
I send you now to do services in my kingdom. Then my people to know me and my people to be released.
Huduma yote ulio nayo
In any ministry you have, do not despise it.
usidharau, kama ni kuomba, kama ni kuimba,
But if it is praying, if it is singing, if it is like teaching like I, if it is preaching, if it is advising, if it is rebuking, there is a lot of ministries.
kama ni kufundisha kama mimi, kama ni kuhubiri, kama ni kushauri, kama ni kukemea. Huduma ni nyingi. Wengine amepewa kukirimu tu.
Other people have been given being compassion.
Niliona mtu mwenye karama ya kukirimu,
Have seen people with compassion spirit.
ukienda nyumbani kwake
Once you go to his home,
ana mahangaiko makubwa,
he gets the greater anxiety.
akikosa kabisa atakupa hata maji ya kunywa,
If he misses totally, he will give you even a glass of water.
ndio anasikia amepumua.
And he feels like she has breathed.
Ana karama ya kukirimu.
He has a karma of compassion.
Kwa hiyo na wewe lazima uone Mungu amenipa nini, ataka kimzalie matunda
So you have to see what God has given you. He needs for it to be fruitful in this year.
ndani ya mwaka huu. Simama juu kwa miguu yako, tunakwenda kumwabudu Mungu.
Stand by your own feet. We are going to worship God.
Maombi yetu ya siku ya leo, tutamwambia Mungu aitimize ahadi yake
Our prayers today, we shall tell God to fulfill his promise of those blessings
ya zile baraka ndani ya utukufu wake
in his glory.
Lakini tutamwambia Mungu leo
But we shall tell God as well
akatikise mbingu,
that he has to shake the heaven and the ocean
atikise bahari, atikise nchi kavu, atikise mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vije kwenye maisha yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili Mungu atukuzwe
and the land and all nations and all admired things with all nations. They have to come to your life for the glory of the Lord, for the God to be glorified through you.
kupitia wewe. Tumwabudu Mungu.
Let's worship God.
Haleluya. Tuinue mikono yetu kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Nakupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame,
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu.
Say, Living God, in Jesus' name. God, you are the faithful God.
Ninaliinua jina lako, nalibariki jina lako.
I lift up your name and bless it.
Umejidhihirisha tena jioni ya leo,
You have revealed yourself once more in this evening.
umesema na nafsi yangu,
You have spoken to myself and have seen the different blessings of walking in your grace.
nami nimeona baraka mbalimbali za kutembea na utukufu wako. Ee Mungu uliye hai, ninaomba neema yako, naomba neema yako.
Living God, I ask you for your grace. I ask you for your grace.
Kwa akili zangu mwenyewe siwezi, ee Mungu, ninaomba neema yako iniwezeshe, inisaidie, ili maisha yangu yawe maisha matakatifu, nitengeneze na wewe siku kwa siku, nitengeneze na wewe
With my own mind, I can't with my own mind. I ask you for your grace to enable me and help me so that my life to be holy life and make maintenance with you day to day. Have to maintain with you day to day, so for your glory to increase day to day.
siku kwa siku, ili utukufu wako uongezeke siku kwa siku. Ee Mungu uliye hai, umesema ondoka uangaze, maana utukufu wa Bwana umekuzukia.
Living God, you have said, move and arise, because the glory of the Lord is upon you.
Ee Mungu uliye hai, ni kweli kuna maisha ambayo nimepita, maisha kukata tamaa, maisha ya kuzimia moyo, lakini leo ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, utukufu wako unijilie, nione hatua nyingine ndani ya mwaka huu, katika huduma yangu, katika uchumi wangu.
Living God, it's true there is a certain life which I have passed through, the discouraged life, the life of discouragement. But today, I'm asking for your grace. I'm asking for your grace. May your glory follow me so that I can see the other steps in this year, in my ministry, in my economy.
Utukufu wako Mungu unijilie, nione maisha mengine, nione mabadiliko, yale mambo ambayo yalinifanya nilie kwa miaka mingi, mateso ambayo nimepitia miaka mingi.
May your glory, Lord, to come upon, so that I can see the new life, so that I can see changes, the things which made me cry for so many years, the hearts which have passed this through many years.
Ee Mungu uliye hai, huo ni mwaka, mwaka huu huo ni mwaka wa kuweka alama kwenye maisha yangu.
Living God, that is a year. This year, may it become the year of putting a mark in my life.
Isaya alisema mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia
Isaiah said, that particular year which King Uzziah died, he has seen God.
na alimwona Bwana. Ee Mungu uliye hai, acha mwaka huu niwe na ushuhuda
Living God, let this year for me to have a testimony that this year that I have seen your glory.
ya kwamba mwaka huu nimeona utukufu wako, nimeona utukufu wako, nimeona utukufu wako.
I have seen your glory. I have seen your glory.
Yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani, mwaka huu yawezekane, mwaka huu yawezekane.
Those things which the impossible ones, may they become possible in this year. May they become possible in this year.
Ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya ufalme wako.
It's for your glory. It is for your kingdom.
Maana watu wameuliza mwaka kwa mwaka, uko wapi Mungu wangu?
Because people are asking year to year, where is my God?
Lakini mwaka huu wakuone, wakuone kwenye maisha yangu, wakaseme kwa vinywa vyao, tumemwona Mungu, tumemwona Mungu katika maisha yangu.
But this year, let them see you. Let them see you in my life. And say with your own tongues that you have seen God, that you have seen God in my life.
Ukadhihirike, nione milango ikifunguka mwaka huu, na utukufu wa mataifa, baraka za mataifa, baraka za kifalme zije kwenye maisha yangu, maana ni ahadi yako.
Be revealed so that I see the doors, the opening doors in this year, and the glory of nations, blessings of nations, the kingdom blessings, let them come in my life. Because it's your promise that they'll come, the group of people, to follow my ministry.
Watakuja watu makundi makundi kufuata huduma yangu, wakisema tunamhitaji Mungu wako, tunamhitaji Mungu wako, maana utukufu wako unapodhihirika, ushuhuda mpya Unaonekana kwenye maisha yangu.
And he say that we need your God, that we need your God, because your glory once revealed, the new Is seen in my life.
Mungu uliye hai, nichukulie udhaifu wangu pale ambapo ni dhaifu.
Living God, take my weakness. Wherever I am weak, Jesus,
Bwana Yesu, nichukulie udhaifu wangu.
take my weakness.
Roho Mtakatifu, nichukulie udhaifu, ukaniombee kwa kuugua kusikoweza kutamkwa katika mwaka huu.
Holy Spirit, take away my weakness and pray for me with sickly, which can be unspeakable in this year, so as I can see the new thing, so as I can see the new thing in my life,
Nione jambo jipya, nione jambo jipya katika maisha yangu, ili utukuzwe na ufalme wako
for you to be glorified and your glory and your kingdom to be built, to be built.
upate kujengwa, upate kujengwa. Hebu sema na Mungu kwa sauti yako.
Speak with God with your own voice.
Hebu mwambie Mungu juu ya Isaya 60,
Tell God on Isaiah 60, which thing which you have understood by the time we were reading the book of Isaiah 60,
ni kitu gani umekielewa tuliposoma Isaya 60, ile mistari 11,
those 11 verses,
kuna kitu gani umekisikia?
which thing have you heard?
Kuna kitu gani umekielewa?
Which thing have you understood?
Mwambie Mungu saa hii mbingu zimefunguka, ziko tayari kusikia.
Tell God now. The heavens are open. They are ready to hear.
Ni jambo gani unataka?
Which thing do you need?
Mwambie Mungu, mwambie Mungu yuko tayari kusikia.
Tell God. Tell your God. He is ready to hear.
Hiyo ahadi ni ya kwako, hiyo ahadi ni ya kwako, na Mungu yuko tayari.
That promise is yours. That promise is yours. And God is ready.
Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu.
Our God is faithful. God is faithful.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya watumishi wako
Father, in Jesus' name, I pray for your servants who have heard this good news in this evening.
waliosikia habari njema katika jioni ya leo. Umesema nasi kwa lugha nyepesi, baraka ambazo zinaambatana na utukufu wako.
You have spoken to us with a simple language, the blessings which tied with the glory of Lord.
Mahali utukufu wako upo,
Wherever your glory is, there is protection, the high level protection.
kuna ulinzi wa kiwango cha juu. Ninaomba ulinzi wako katikati ya watoto wako,
I ask you for your security in the midst of your
walinde mwaka huu
protect them this year in their life, in their trials.
katika maisha yao, katika mapito yao. Ulinzi wako utembee pamoja nao katika jina la Yesu.
Your protection may it works with them. In Jesus' name, your blessings which you targeted them to release upon your children, so as you put a mark, I ask you, Lord, don't get quiet for this gathering.
Baraka zako ulizozikusudia kuziachilia kwa watoto wako ili uweke alama. Ninaomba Mungu uliye hai usinyamaze kwa ajili ya kusanyiko hili, usinyamaze kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, waliosikia semina hii.
Don't quiet for your children who follow us through social media, who heard on this seminar.
Mungu uliye hai, haijalishi wapo taifa gani,
Living God, no matter in which nation they are, it doesn't matter where are they now.
haijalishi wako wapi saa hii, Mungu, mahali walipo,
God, in wherever they are, listen their prayers.
sikia maombi yao, nami naomba uachilie yao mkono wako wenye nguvu upo kila mahali,
And I pray for them. Your might hand, it is found everywhere.
upo kila eneo.
It is everywhere.
Naomba Bwana, jidhihirishe katika maisha yao.
I pray, Lord, reveal yourself in their life.
Naomba baraka zako zishuke juu yao, baraka za kifalme zishuke katikati yao,
I ask for your blessings. May they come upon them. The kingdom blessings, may they come upon them in every corner.
katika kila eneo. Achilia baraka zako, achilia nguvu zako za kupata utajiri katika maisha yao ndani ya mwaka huu, watakapopeleka mikono yao kufanya kazi yoyote, kazi ya mapenzi yako, kazi ya haki.
Release your blessings. Release your power of getting richness in their life. In this year, in whatever they put their hands to work any activity, any work of your love, the righteous work, living God, may your hand
Mungu, mkono wako ukabariki, mkono wako baraka ukabariki,
bless. May your hand bless. May your hand bless everything they do.
bariki kila kitu cha kwao, utukufu wako ukadhihirike, watu wakakuone.
And your glory get revealed, and people get see you.
Weka Ushuhuda ndani ya mwaka huu, weka ushuhuda katikati ya maisha yao, wakakiri kwa vinywa vyao ya kwamba mwaka huu tumemwona Bwana katikati ya siku,
Put a testimony in this year. Put a testimony in the midst of their life. Then they confess with their tongue that this year we have seen God in the midst of the day, in the midst of the week, in the midst of the week, in the midst of the months.
katikati ya wiki, katikati ya wiki, katikati ya miezi. Mungu, achilia baraka zako, asiwepo wa kuzuia,
God, release your blessings. Let not everyone to limit.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Hebu nisikilize, uliyekaa simama juu,
Now listen to me. The one who have stood, stand up.
tunaingia maombi ya kivita.
We are going to pray the battle prayers.
Sema, ee Mungu Baba,
Say, Father God, in Jesus' name, you are the mighty God, and I'm the part of the army in your kingdom.
katika jina la Yesu, wewe ni Bwana wa majeshi, nami ni sehemu ya majeshi ndani ya ufalme wako. Ninasimama kwenye nafasi yangu nikiwa ni kamanda, nikiwa ni askari ndani ya ufalme wako.
I stand in my position as a commander, as a soldier in your kingdom.
Ee Bwana Yesu, ninaomba saa hii ulimwengu wa roho niwe ndani yako,
Jesus, I pray now, the spiritual world, allow me to be in you, to be inside you, in the spiritual world.
niwe ndani yako katika ulimwengu wa roho, nisionekane mimi,
Let me not be seen as me, and let you be seen, because you have said, I have to be in you, and you in me.
uonekane wewe, maana amesema niwe ndani yako nawe ndani yangu. Katika ulimwengu wa mwili uwe ndani yangu, katika ulimwengu wa roho niwe ndani yako, ili ninapoomba uonekane wewe.
In this physical world, be in me. In the spiritual world, let me be in you, so that when I pray, get revealed.
E Bwana wa majeshi,
Mighty God, it's your promise that you will shake the heaven and the land, the ocean and the land and the nations.
ni ahadi yako ya kwamba utatikisa mbingu na nchi na bahari na nchi kavu na mataifa. E Mungu uliye hai, na ukasema vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja kwangu na ufalme wako, ili utukufu wako uonekane katika ile kazi ya kifalme niifanyayo, kwa jina la Yesu.
Living God, and you say the admired things with the nations, they will come to me and your kingdom. So for your glory to be seen in such particular activity, the kingdom work which I do, in Jesus' name.
E Mungu uliye hai, ninaomba sasa ufalme wako uingie vitani kwa ajili ya kutikisa katika mbingu zile baraka ambazo zimezuiliwa katika mbingu, mbingu za kitaifa, mbingu za kimataifa,
Living God, I pray now, may your kingdom get into the battle for shaking in heaven those blessings which are limited in the heaven, in the international heaven, in the international heaven,
mbingu za kabila, mbingu za ukoo, mbingu za familia na mbingu zangu binafsi, zile baraka ambazo umeshaziachilia lakini zimezuiliwa katika mbingu.
the tribal heaven, the clan heavens, the family heaven, and the individual heaven. Those blessings which you have released already, but they are limited in the heaven.
E Mungu uliye hai, ni saa kutikisa, ni saa kutikisa, ni saa kutikisa mbingu zikaachilie hizo baraka zije kwenye maisha yangu.
Living God, it's a time to shake. It's a time to shake. It's a time to shake. The heaven, they have to release those blessings and come to my life.
E Mungu uliye hai, zile baraka zilizoko juu ya nchi zilizozuiliwa juu ya nchi, ni saa kuzitikisa, ni saa kutikisa katika nchi, nchi yangu, nchi ya kitaifa, nchi ya ukoo, nchi ya kabila, nchi ya kimataifa, sawasawa na neema uliyeachilia ndani yangu, ninaomba sasa, tikisa nchi, tikisa nchi, tikisa nchi, tikisa bahari, tikisa bahari, tikisa mataifa, tikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa katikati ya mataifa vije sasa, vije sasa, vije Sasa katika ile kazi ya kazi ya ufalme ninayoifanya, ninayoifanya, ninayoifanya.
Living God, those blessings which are upon the earth, which were limited on earth, it's a time to shake. It's a time to shake in the earth, on my land, an international land, my clan land, my tribal land, and an international land, in accordance with your grace, which you have released in me. I ask now, shake the nation, shake the land, shake the land, shake the ocean, shake the ocean, shake the nations, shake the nations, and all admired things in the midst of nations, they have to come now. They have to come now. They have to come now in such activity, in such kingdom work, which I am doing, which I am doing, which I am doing.
Ee Mungu uliye hai, ninakupa nafasi, ninakupa nafasi, anza kulitimiza neno lako, anza kutikisa, anza kutikisa.
Living God, I give you a chance. I give you a chance. Start to fulfill it. Start to fulfill your word. Start shaking. Start shaking.
Endelea kuomba, endelea kuomba unavyoweza kuomba.
Keep on praying.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu atikise mbingu, mwambie Mungu atikise ardhi, mwambie Mungu atikise mataifa, mwambie Mungu atikise bahari.
Keep on praying. Tell God that He has to shake the heaven. Tell God to shake the land. Tell God to shake the nations. Tell God to shake the ocean.
Hii ni saa yako.
This is your time.
Ufalme wa mbinguni unasubiri, unasubiri.
The heaven kingdom is waiting, is waiting.
Jana tulisoma kwenye Isaya 45:11, Mungu akasema haya niagizeni.
Yesterday we read on the book of Isaiah 45, verse 11. God said, okay, order me.
Mungu akasema niagizeni.
God said, send me.
Mwambie Mungu, timiza neno lako, tikisa mbingu, tikisa ardhi, tikisa mataifa, tikisa bahari, vinavyotamaniwa na mataifa vije sasa kwenye nyumba yako, na utukufu wako uonekane ndani ya nyumba, kwa jina la Yesu.
Tell God, fulfill your word. Shake the heaven, shake the land, and shake the nations, shake the ocean. The admired ones with the nations, they have to come now in your house, and the glory, and may your glory be seen in house. In Jesus' name, living God, I ask now, pass everywhere, shake the nations, shake the nations for this year, shaking the nation for this year.
Mungu uliye hai, ninaomba sasa, pita kila mahali, tikisa mataifa, tikisa mataifa kwa ajili ya mwaka huu, tikisa mataifa kwa ajili ya mwaka huu, vinavyotamaniwa na mataifa vije, e Bwana, kwa ajili ya kazi yako ndani ya ufalme wako, ili utukufu wako ukaonekane ndani ya falme, ndani ya ufalme wako, utukufu wako ukaonekane ndani ya wana wa ufalme, ndani ya watumishi wako wanaofanya kazi katika ngazi ya kifalme ndani ya ufalme wako.
What they admired with the nations, let them come for your work in your kingdom, so for your glory to be seen in king's kingdom, in your kingdom. May your glory to be seen within the Son of kingdom, within your servants who works in the kingdom level, in your kingdom.
Hii ni saa kuachilia, hii ni saa kuachilia neno lako Bwana ambalo umesema utatikisa saa hii.
It's now time to come upon them. It's a time to come upon them. Your word, which you say that will shake this time.
Ninaomba Bwana, anza kutikisa kwenye mbingu za kitaifa kwa jina la Yesu.
I pray, Lord, start shaking in the international heaven. In Jesus' name, living God, start shaking the national heaven and the international heaven.
Ee Mungu uliye hai, anza kutikisa mbingu za kitaifa na mbingu za kimataifa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, which were limited in the heaven, they have to be released.
Vilivyozuiwa katika mbingu viachiliwe, viachiliwe kwa jina la Yesu.
They have to be released. In Jesus' name, shake the ocean, shake the land, shake all nations, oh Lord, and all admired ones with nations, may they come to your house.
Tikisa bahari, tikisa ardhi, tikisa mataifa yote, E Bwana, na vinavyotamaniwa na mataifa yote vije kwenye nyumba yako, vije kwenye nyumba yako, vije kwenye nyumba yako, ili kazi ya ufalme iweze kufanyika, iweze kufanyika, iweze kufanyika.
May they come to your house. May they come to your house. It's a kingdom work to be done, to be done, to be done.
Nyumba yako ni majira ya utukufu wa mwisho kuonekana, maana umesema fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako, na utukufu wa mwisho wa nyumba yako utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza.
Your house, it's a season of the lasting glory to be seen. Because I've said, money belongs to you, and money is yours. And the final glory of your house will be greater than the first one.
Ni majira siku za mwisho, ni majira siku za mwisho.
It's a season, the end of times. It's the end times.
E Mungu uliye hai, ni wakati wa kujidhihirisha katikati ya mataifa, wakakuone Bwana ndani ya nyumba yako, ndani ya kanisa lako, ile aibu ndani ya nyumba yako ni majira ya kuondoka, ni majira ya kuondoka, maana fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako.
Living God, it's a time to reveal in the midst of nations. They have to see you in your house, in the church. That shame in your house, it's a time to quit. It's a time to remove, because money belongs to you and diamond belongs to you.
Ni majira ya utukufu wako kuonekana, ni majira ya siku za mwisho, ni majira Ya utukufu wako kuonekana.
It's a time for you, for your glory to be seen. It's a time, the end of times. It's a season Of your glory To be seen.
Ee Mungu uliye hai, unapotenda haya, jina lako litukuzwe, Utukufu wako urudi kwako, Wakaseme Mungu amefanya, Wakaseme Mungu ametenda, Utukufu kurudie,
Living God, once you do this, your name will be lifted. Your glory may turn back to you. And let them say that God has done. Let them say God has done. And the glory turn back to you.
Asiwepo mtu
May not be anyone of taking away your glory.
wa kutoa utukufu wako, maana umesema utukufu wako hutampa mtu mwingine, Na sifa zako hutazipa sanamu.
Because I've said that your glory you will never give to anybody. And your praises You will never give idols.
Ee Mungu uliye hai, unapotenda ndani ya nyumba yako, utukufu wako ukurudie.
Living God, once you do in your house, your glory Will turn back to you.
Kanisa lisichukue utukufu wako, bali wakaseme utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
The church may not take your glory, and let them say that glory be to God, that glory be to God, That glory be to God.
Anayeamini maombi haya, shangilie Bwana Yesu, Shangilie Bwana Yesu, shangilie
The one who believes this prayer, shout to the Lord Jesus. Praise the Lord